Haleluya. Wakati wanasubiria, Mungu akafungua njia. Simple sana, wala sio ya kung'ang'ana, wala sio ya kutumia nguvu. Wakaona sasa mwenye haki anaviziwa, mwenye haki amesubiriwa langoni, kwamba hapiti kuifikia Yerusalemu. Nini kifanyike? Mungu akaleta ufahamu, Mungu akaleta maarifa. Oh, haleluya! Mungu akatia ufahamu ndani yao. Ufahamu ni wa muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Haleluya! Mungu akatia ufahamu, Mungu akatia uelewa, Mungu akatia mbinu, Mungu akatia njia ya kuhakikisha Paulo anapita pale pale. Hakuna ambaye atazuia, na atapita bila jasho, atapita bila stress, atapita bila kung'ang'ana. Maana Mungu ni Mungu anayetia maarifa na ufahamu katika maisha ya wenye haki. Inua mikono yako miwili, sema: Ee Mungu Baba, nipe ufahamu, nipe ufahamu, nipe kutambua, nipe kuelewa dhidi ya njia zangu. Yesu unisaidie, kwa jina la Yesu, amen. Baada ya hapo akasema, hapa isiwe noma, kupita mzee utapita, ngoja tufanye maarifa. Mungu ameshatupa maarifa. Mmoja akatumwa sokoni, akaambiwa kalete kikapu na kamba, kalete vitu viwili, kikapu na kamba. Mtu akaenda akapita hapo hapo kwa wavizi hao, kwa kuwa hawana habari naye na hawajui mipango. Akapita akaenda kwa soko akanunua kikapu, halafu akaenda akapita akapanda juu gorofani. Alipofika wakamwambia umeleta? Akasema ndio. Kuangalia kamba haipo. Kwambia tulikwambia kikapu na kamba, mbona umeleta kikapu tu, kamba iko hapo? Akasema oh, nimesahau, nimesahau. Hiyo nayo ni roho kamili, roho ya kusahau. Roho ya kusahau ni roho kamili. Huyu mtu akasahau. Aliposahau akamwambia rudi tena. Kabili arudi tena. Tatizo amesahau. Niko hapa nikwambie Mkristo, kuzimu wakati mwingine huwa inatupa roho ya kusahau. Hakuna kitu kibaya kama kusahau. Kuna watu wako hapa walishasahau kubarikiwa, walishasahau, hana kumbukumbu ya kwamba kuna siku moja anaweza akamiliki milioni 10. Amesahau, amesahau. Roho ya kusahau. Na watu walishasahau kufanikiwa, wanafikiri mafanikio ni ya watu fulani fulani. Lakini hata sasa nataka nikwambie, lazima ushughulikie roho ya kusahau. Na watu walishasahau kula vizuri.
Walishasahau kuvaa vizuri, na watu walishasahau kama anaweza kumiliki uchumi, alishasahau. Kwa hiyo roho ya kusahau inatenda kazi katika maisha ya Wakristo. Anaridhika na hali aliyonayo tu na anajipa moyo hivyo hivyo, wakati ukweli haustahili kuwa hapo. Hiyo ni shetani anatupa roho ya kusahaulisha, uanze kuona ni kawaida tu. Ukipata 2,000 ya Kenya unaridhika, ni kawaida tu. Ulishasahau kwamba unaweza ukafanikiwa. Na mtu alishasahau kabisa kama anaweza kuinuliwa. Na kuna mtu yuko hapa alishasahau kabisa kama anaweza kubarikiwa. Kuna mtu alishasahau kabisa kama Mungu anaweza kukuketisha pamoja na wakuu. Ulishasahau kabisa. Na ishughulikie hiyo roho ya kusahau. Inua mkono wako wa kuume, sema: Bwana Yesu, niondolee roho ya kusahau ndani ya moyo wangu, ndani ya uhai wangu, ndani ya maisha yangu. Naikataa kwa herufi kubwa, sitaki. Ewe roho wa kusahau, toka ndani ya maisha yangu kuanzia sasa. Mungu nipe kukumbuka, Mungu nipe kuweza, Mungu nipe kujua juu ya maisha yangu. Roho ya kusahau ninaizika kuzimu kwa jina la Yesu. Sema amen. Pe Bwana makofi mazuri. Mungu anataka uwe na shauku ya kufanikiwa. Mungu anataka uwe na shauku ya kubarikiwa. Mungu anataka uwe na shauku ya kufanikiwa katika maisha yako. Mungu anataka uwe na shauku ya kujiweka, kuelewa utafika level fulani. Acha kujiangalia angalia, acha kujiona kama haufaifai. Naweza ukaanza kuwa na majuto kwa sababu ya roho ya kusahau. Naanza kusema right, ningekuwa nimesoma sana, labda na mimi ningekuwa sehemu ya watu wa Kenya. Niko hapa nikwambie, Mungu hana vigezo hivyo. Mungu hana utaratibu huo. Hayo ni mawazo yako ya kusahau. Lakini niko hapa nikwambie, Mungu weza kumtoa mtu mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Na kama hujui hilo, jifunze kwa Daudi. Alikuwa mchunga kondoo tu, lakini Mungu alikwenda kufanya jambo kubwa na Daudi akawa mfalme katika Israeli. Jambo lisilowezekana linawezekana. Niko hapa kukuambia yale unayoona hayawezekani, sasa yanawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Oh, haleluya. Yule jamaa akaenda akachukua kamba, akarudi, wakasubiri usiku, katikati ya usiku wakamuweka Paulo kwenye kikapu, alafu wakamteremshia dirishani. Wale waviziao wako kwenye milango yote, wanasubiria mtu auawe. Kuna watu wako kwenye njia zako, wanasubiria kuua baraka zako, wanasubiria kuua mafanikio yako, wanasubiria kuua kuinuliwa kwako, wanasubiria kuua kufanikiwa. Lakini niko hapa nikwambie, Mungu anayo njia. Kwa Paulo hiyo ikawa ni njia. Wakamteremsha kwenye kikapu kutoka gorofani, na wengine wako chini wakampokea, wakafunika kitambaa hapo juu, mmoja akashika upande huu na mwingine upande huu, wakapita katika njia ile ile ambayo Bwana alitaka Paulo apite afike Yerusalemu. Njia ile ile haibadiliki, haihamishwi wala haizuiliwi. Njia yako ni hiyo hiyo, na utamwona Mungu kwa njia hiyo hiyo, utamwona Mungu kwa njia hizo hizo, hata kama wanakusubiria. Nami ninaiambia Subiri sawa sawa, watoe macho yao sawa sawa, ili Mungu awashangaze. Maana watakapokuwa hivyo, na Mungu atakupitisha katikati yao. Niko hapa nikwambie, utapita tu. Wakatae wasikatae, utapita. Ni saa yako imewadia, ni wakati wako. Mungu amenituma nikwambie, wakati umefika wa kupita. Umezuiliwa kwa muda mrefu, sasa wakati wako umewadia. Wapende wasipende, utapita tena, bila stress utapita, bila kung'ang'ana unapita, maana njia za Bwana ni rahisi sana. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Nasikia kupaa kwa sababu kuna mambo Mungu anataka kuyafanya juu ya maisha ya mtu mahali hapa. Nasikia kupaa, nasikia neema ya ajabu inamshukia kila mmoja wetu, maana kuna mambo yamechelewesha na wale waviziao. Leo tunawaacha waviziao na tunakwenda hatua nyingine katika maisha yetu, katika jina la Bwana wa majeshi. Leo tunapita katikati ya waviziao. Wamekusubirisha kwa muda mrefu, Bwana amenituma kuhakikisha na kusukuma kwenda mbele, maana baraka zako ziko katika njia yako, na watu wamekuzuia katika njia. Leo watakupisha, leo watakuachia, leo watakaa pembeni, leo wataachia njia, maana Mungu ana jambo la kufanya katika maisha yako. Oh, haleluya, glory. Pe Bwana makofi kama unanielewa. Mwongezee Bwana sadaka ya makofi kama unaamini, kwa sababu Bwana ana jambo la kufanya katika maisha yako mpendwa. Oh, haleluya. Wale jamaa wakakamata kikapu, mmoja ng'ambo hii, mmoja pande hii. Paulo yuko ndani ya kikapu, wamefunika na kitambaa, wakapita mahali pale, wakapita. Wale wanaomsubiria Paulo wako pale pale, na walipofika akasema, wapisheni hao, maana hatuna mpango na hao. Wapisheni, songa kando, acha wapite, sisi tunasubiria. Kuna mtu anaitwa Saul, ni lazima afie hapa hapa, atakufia hapa hapa, lazima ache. Hao waliojipanga na kufanya shauri wako pale kwenye malango, kumbe wao wanasubiria Paulo na Paulo ndiye anapita. Maana Mungu ametengeneza njia ya kuhakikisha Paulo anapita bila stresi, bila kung'ang'ana. Hafii mtu katika lango, haiwezi kufa baraka yako katika lango, wala mafanikio yako katika lango, wala kuinuliwa kwako katika lango. Hafi mtu mahali hapo, tunapita salama. Mbingu zimenihakikishia nikwambie, mtu wa Mombasa, unapita salama. Mbingu zimeninong'oneza nikwambie, mtu wa Mombasa, unapita salama. Wapende wasipende, unapita salama. Tena huku wakiambizana, mwache apite huyo, mwache huyo apite, mwache apite. Tunamsubiria Paulo, na mimi ninawaambia wakungoje sana, maana leo Bwana anakupitisha. Unapita katika njia ambayo hujawahi jua hata wewe. Bwana ana njia ya kukupitisha. Ukubali usikubali, mwamini Jehova jioni ya leo anayo njia ya kukupitisha. Wakatae wakubali, Mungu atakupitisha. Na ng'ambo ya pili lazima utafika, na habari zako zitajulikana. Niko hapa kukutambulisha juu ya mbingu. Mbingu zimesema watakujua, hata wale wasiokujua watakujua mpendwa. Hata kama ukoo wako hawakujui, huu ni wakati watakujua. Hata kama mtaa wako hawakujui, niko hapa kukuambia watakujua. Hata kama kijiji Mimi nimemaliza. Simama kwa miguu yako. Oh, haleluya. Inua mikono yako, mshukuru Mungu kwa maneno matatu manne. Mwambie Bwana, asante kwa kuwa unanipenda. Asante kwa kuwa na mpango mwema juu ya maisha yangu. Asante kwa kuwa kusudi lako halizuiliwi na chochote. Asante Mungu kwa kuwa pendo lako ni la ajabu. Wanaoningoja hawatanifanikisha kunikamata. Wanaongoja katika maisha yangu hakuna kitu kitaendelea. Mungu wasaidie watu hawa. Neema yako iwahifadhi. Kufika Sunday kuna mambo Mungu unafanya. Kufika Sunday kuna jambo litatendeka. Kufika Sunday kuna kitu kitatendeka. Kuna mambo yanakwenda kufanyika wiki hii ambayo hajawahi shuhudia watu wako. Nami Mungu ninayaita hayo katika ulimwengu wa kiroho. Mambo ambayo hajawahi yaona wakapate kuyaona. Mambo ambayo hawayajui wakapate kujua. Mambo ambayo hawajawahi yatarajia wakayapokee. Mambo ambayo hawajawahi fikiri yakaje. Kwa jina la Bwana majeshi, tenda muujiza juu ya watu hawa. Watetee na uwafanikishe. Ninawaweka chini ya mbawa zako, kama vile kuku awekavyo vifaranga chini ya mbawa zake. Wahifadhi hai, wafanye kuwa salama kwa jina la Yesu. Amen and amen. God bless you.